Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la tano, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 24. Na injili yetu inatoka katika Injili ya mwinjili Luka sura ya 8 aya ya kwanza mpaka ya 10. Karibu tusikilize Injili. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, Yesu aliwaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, Je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibariki akasema, wawaandikie na hivyo pia. Wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya makanda 7. Na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga. Mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanutha. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji katika tafakari ya siku ya leo, siku ya Jumamosi. Ujumbe wetu wa leo, napenda tutafakari kuhusu Kristo anatambua mahitaji yetu ya kiroho na kimwili. Wapendwa wasikilizaji, katika injili yetu ya leo kuna mambo mengi ambayo tunajifunza katika simulizi hili ambalo Yesu anafanya muujiza wa kuwalisha watu 4,000 kwa mikate 7 na visamaki vichache. Yawezekana simulizi hili mara nyingi tunalifananisha na lile linalotoka katika Injili ya mwinjili huyu Marko sura ya 6 aya 35 mpaka ya 44, ambapo Yesu aliwalisha makutano ya watu wapatao 5,000. Lakini tofauti kidogo hapa inakuja. Kule tunaona Yesu katika sura ya 6 analisha watu 5,000 kwa samaki 5, lakini hapa analisha makutano ya wapatao watu 4,000 kwa visamaki 7. Na mara nyingi tafsiri zimekuwa zikiendana, lakini kuna utofauti kidogo katika kutafsiri. Japokuwa mara nyingi tumekuwa tukitafsiri sawa na tukio au na simulizi ambalo tunalipata katika hii sura ya 6. Lakini leo katika hii sura ya 8 kuna mambo ambayo napenda tutafakari. Ndugu zangu, hapa tunaona kabisa Kristo amekaa nyikani siku tatu mfululizo akiwafundisha mambo mbalimbali hawa makutano. Lakini alikuwa pamoja na wanafunzi wake ambao walikuwa ni wahudumu wake, wanamsaidia katika kazi hii ya kuwalisha neno la Mungu. Kristo anawaletea makutano habari njema, lakini inavyofika siku ya kuwaaga anagundua ya kwamba kuna hitaji la msingi, hitaji la kimwili. Hawa watu walikuwa wamefunga kwa siku tatu, usiku na mchana, hawajapata kula chochote. Hivyo miili yao inadhoofika, na tunaambiwa ni mahali pa nyika, tukitambua ya kwamba nyikani hamna maji, nyikani ni sawa na jangwa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni mazingira magumu, ni sehemu ambayo huwezi kupata chochote kwa ajili ya kufurahisha mwili. Kristo cha kwanza anawaonea huruma hawa makutano. Anawaonea huruma kwa kuwa asili ya Mungu ni huruma. Mungu ametuumba sisi kwa huruma na upendo wake.
Hivyo katika hali zote bado Mungu anatuhurumia, bado yuko pamoja nasi, bado anatuthamini. Hata tukiwa katika nyakati ngumu, yeye anajua namna ya kutuhurumia na kutusaidia kutoka katika hali zetu. Katika kuonea huruma huko, basi anafanya huu muujiza mkubwa wa kuwalisha. Kwa sababu hawakupata chakula kwa siku tatu, anaona yafaa aweze kufanya kitu ili basi wawe na nguvu angalau za kurudi makwao. Na wengine anasema wametoka mbali, hivyo yawezekana ni kweli kwa hali ya kawaida wasingeweza kufika huko kwao. Kitu cha pili, tunaona tukio linatendeka jangwani. Katika kutendeka kwa tukio hili jangwani, yaani nyikani, tunafananisha na ile simulizi linalotoka katika vitabu vya Agano la Kale. Mungu chini ya uongozi wa Musa akiwa anaongoza wana wa Israeli kule jangwani, walipokuwa hawana chakula aliwalisha kwa mana. Tena tunaona tukio hili ambapo katika Agano la Kale tunamchukulia Musa kama ni Kristo, lakini katika Agano Jipya Kristo tunamwona kama ni Musa mpya. Kwao anafanya tukio linalofanana na lile la Musa, lakini kwa namna tofauti. Tunaona tukio la Kristo lina ukuu zaidi kuliko lile. Hivyo Kristo anaendelea kudhihirisha umungu wake, anaendelea kudhihirisha yale ambayo yalitabiriwa. Hivyo kwa kuwalisha hawa wanafunzi jangwani wapatao 4,000 kwa siku moja, anaonyesha uwezo mkuu wa kimungu. Pia tunajiuliza kwa nini ni mikate saba. Katika sehemu hii wataalamu wa maandiko matakatifu wanafananisha hii mikate saba na ule utume ambao ulifanywa na wale mashemasi saba katika mataifa ya kigeni, yaani katika yale mataifa yaliokuwa yanachukuliwa mataifa ya kipagani. Tunaliona hili katika Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 7, ambapo tunaona mitume walivyozidiwa na utume, basi kazi zilikuwa nyingi, akawa hawezi kuliacha neno la Mungu na kuwahudumia watu. Iliwapasa wachague watu saba waliojawa hekima na busara na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaambiwa hii mikate saba inafananishwa na wale mashemasi saba na zile kazi ambazo walifanya. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kawaida, hasa tukirudi katika muktadha wa kanisa letu takatifu Katoliki, na sisi bado tumejengwa katika msingi huo, ambapo wafuasi wa Kristo, mitume wa leo, yani mapadre kwa namna ya pekee, wanaendeleza kazi hii ya Kristo. Wakisha tulisha neno lake, basi wanatupatia pia chakula cha kiroho. Kwa nini wanatulisha neno lake na kutupatia chakula cha kiroho? Lazima tutambue ya kwamba neno la Mungu ni muhimu katika maisha yetu, hasa katika hii safari tunayotaka kuendea utakatifu, safari ya kutafuta uso wa Mungu mwenyewe. Katika safari hii ya kumtafuta Mungu, si rahisi sisi kumuona, ili hali tuna njaa katika roho zetu. Ndiyo maana wanaadhimisha fumbo hili la ukombozi, ambapo Yesu Kristo mwenyewe anajitoa chini ya maumbo ya mkate na divai. Anakuwa chakula cha kiroho, chakula kinachotupatia neema, chakula kinachotutia nguvu katika kumtafuta Mwokozi, yaani Mungu. Pia katika somo hili tunaona ulikuwa ni utabiri juu ya kuwekwa kwa Ekaristi takatifu na vile vile chakula cha kimasia, ambapo katika simulizi hili tunaona Kristo kwa maneno yale yale anaumega mkate, anaubariki na kuwapa wafuasi wake. Ni maneno hayo hayo ambayo aliyasema katika karamu ya mwisho, akiwa anawapa mitume uwezo wa kugeuza mkate na divai kuwa mwili na damu yake. Ndicho kinachotokea katika simulizi hili. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo alikuwa tayari anaonyesha jinsi ya kuanzisha kwa sakramenti ya Ekaristi takatifu. Hivyo ndugu zangu, katika somo hili na sisi tunao wajibu. Neno la Mungu likiwa ni muhimu katika maisha yetu, basi tunapaswa kulitafakari, kulisoma na kuliishi kwa maneno na matendo yetu. Lakini zaidi sana yatupasa pia tusisahau kupokea hiki chakula cha kiroho ambacho Kristo mwenyewe kupitia mitume aliwaachia huo uwezo mkubwa kabisa, uwezo wa kugeuza maumbo dhaifu kuwa mwili na damu yake. Na yeye mwenyewe anatuambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataupata uzima wa milele. Hivyo hatuna budi kushiriki kikamilifu katika kupokea na kuyatukuza maumbo haya matakatifu.
Vile vile yatupasa tuwe watu wa huruma kwa wenzetu. Yawezekana tukawa Wakristo wazuri, tunashiriki neno la Mungu kikamilifu, tunashiriki Ekaristi Takatifu kikamilifu, lakini kama hatuna huruma kwa wale wenzetu wanaotuzunguka, kwa madhaifu yanayowapata, bado tunakuwa tunapungukiwa. Hivyo lazima tuone ya kwamba tuna wajibu wetu, wajibu ambao ni msingi, wajibu ambao lazima tuufanye ili nasi tuweze kufanana na Kristo, tuwe na huruma kama Mungu alivyo na huruma kwetu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Audrey Kingusi wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi,